Hello, mambo vipi? Mambo vipi wapenzi watazamaji, wafuatiliaji wa chaneli ya Mkwanja Odds Win. Kwanza kabisa ngoja nitoe shilingi 500,000 kwa ajili ya hii challenge ambayo unaweza kwenda kuitaja. Hakikisha unakaa hapo, angalia mpaka mwisho video hii.
Naingia kwenye akaunti yangu ya Paripesa. Baada ya kusubiri ifunguke, naenda kwenye sehemu ya withdraw. Akaunti yangu ina 8,500,000. Nataka nitoe 500,000 kwa ajili ya challenge hiyo. Natoa shilingi 500,000, 500,000 hiyo na withdraw. Nasubiri baada ya dakika kadhaa nitapata ujumbe kwenye message kwenye simu yangu. Hii ndio 500,000 ambayo nimetoa kwa ajili ya challenge ya dabi.
Tarehe 16 mwezi wa 9 2025 kuna timu kubwa mbili Tanzania, ina maana namaanisha Young Africans pamoja na Simba Sport Club. Hizi zinaenda kucheza dabi. Dabi hiyo ya Ngao ya Jamii. Kwetu tulishazoea kama dabi, lakini hiyo ni Ngao ya Jamii, inaenda kupigwa pale kwa Mkapa. Na kama wewe ni timu A Young Africans, timu B ya Simba Sport Club, basi kuna mambo mawili natakiwa ufanye ili kuweza kujishindia 500,000. Nimetoa shilingi 500,000 katika akaunti yangu ya beti, nadhani umejionea. 500,000 hii nimeiandaa kwa ajili ya memba wangu wa Mkwanja Odds Win Challenge. Kwanza kabisa hakikisha umesubscribe channel ya Mkwanja Odds Win. Pili, hakikisha umeshare video hii kwa watu watano. Tatu, hakikisha umefuata vigezo na masharti vya challenge hii ili kuweza kujishindia 500,000. Hii sio masiala, ina maana nasema na ninamaanisha. Challenge hiyo ikoje? Sikiliza challenge hii kwa makini. Kitu ambacho natakiwa ufanye, kwanza lazima ujitambue wewe ni mshabiki wa timu gani, either Young Africans Sport au Simba Sport Club. Wewe utaamua uwe katika upande gani, I don't care. Kikubwa tu ufate challenge hii kwa vigezo na masharti kuweza kujishindia 500,000. Inatakiwa unitajie kikosi cha kwanza kitakachoanza katika mechi hiyo ya dabi, mechi hiyo ya Ngao ya Jamii. Kikosi gani cha kwanza kitaanza na sabu ambazo ziko nje. Kwanza kabisa inatakiwa upange A mpaka Z. Ina maana inatakiwa uanze kuanzia goalkeeper mpaka central forward, wote uwataje vizuri moja baada ya mwingine. Unatakiwa uanzeje? Kwanza kabisa uanze kumtaja goalkeeper atakaye kuwepo katika dabi hiyo kwenye kikosi chako, kama ni Yanga, kama ni Simba. Unitajie goalkeeper, yani goalkeeper ameni keeper, unitajie right back, mtu wa pili beki wa kulia, unitajie watatu left back, beki wa kushoto, unitajie wa nne central back, beki wa kati, unitajie wa tano central defender midfielder, defensive midfielder, sawa. Unitajie kiungo wakati wa ulinzi ambaye ndio huyo central defensive midfielder, unitajie huyo. Na wa sita nitajie central midfielder, kiungo wa kati, unanipangia hapo. Saba nitajie central attacking midfielder, kiungo mshambuliaji wa kati, unitajie. Na wanane right winger, mshambuliaji wa kulia. Tisa left winger, mshambuliaji wa kushoto. 10 striker, mshambuliaji wa kati namba 9. 11 central forward, mshambuliaji wa kati mbele. Wote hao ukishamaliza, umeanza kuanzia goalkeeper mpaka central forward, wote center forward. Ukimaliza nenda kanitajie sabu kwamba katika kikosi changu cha Yanga sabu itakao kuwa nje A, B, C, D, zote hakikisha umenitajia sabu hizo zitakazokuwa nje, na pia unitajie kikosi chako kitakachoanza. Yaani refa anapuliza filimbi, kikosi kitakachoanza. Ukiweza kupatia usikosee hata mmoja, kuanzia A mpaka Z. Kuna shilingi 500,000 nimetoa kwa ajili ya challenge hiyo, basi utaweza kujishindia 500,000 hiyo na nitaweza kutangaza mshindi wa challenge hiyo. Kikubwa hakikisha una subscribe, una share, una like and comment, na kama hujafungua account ya Paripesa kuna video nimekuwekea thumbnail hiyo, hakikisha unaiangalia video hiyo, itakuongoza, itakupa mwongozo mzima kuweza kufungua account ya Paripesa. Subscribe, share, like and comment, jiunge katika WhatsApp channel, link iko katika description ya channel ya Mkwanja Odds Win.
Hapo utakuwa umetisha kinoma. Tukutane hapo baadaye katika mwisho wa challenge hii. Game ina maana itakapokuwa imeisha, basi tutatangaza mshindi wa challenge hii. Asante kwa kuwa nami, tukutane hapo baadaye katika video au content nyingine. Chao.